Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yaumil ba'thi wan nushur. Huyu mji unaitwa Mibere, ndo mara ya kwanza nausikia wallahi, tangu nimezaliwa ndo bado nasikia Mibere. Miaka sio kuna msikiti, nikasema pia ni fursa kwa kweli nipite pia niuangalie niuone, lakini ndio hivyo nilivyofika tena una mashaallah. Kwa kweli mimi niseme kwamba semeni alhamdulillah. Wako watu wengi, wako kina mama wengi au kina baba wengi, wito wa huu Bwana wameupata, wameusikia, lakini Mungu akakuchagua wewe ukawa miongoni mwa watu wenye wako hapa kuja kuhuisha hii harakati hapa, msikiti ambao ulikuwa umesahaulika. Na wallahi ndugu zangu, mimi nilikuwa sijui kama kuna msikiti sehemu hizi, lakini sababu yenu ndio imenifanya nijue kama kuna msikiti. Maana nilivyokuwa napita kidogo mbona kuna watu wengi, kumbe kuna msikiti huku, ndio nikaona nije. Kwa kweli kina mama nikupongezeni, pamoja na kuwa tukitizama hadithi ya Mtume na anayozungumza Mtume ndivyo atakavyokuwa, na hayawezi kwenda kinyume na jinsi alivyozungumza. Ni katika kule tu kubahatisha, huenda kunaweza kubadilika, lakini sidhani. Aliposema Mtume, aliposema kwamba tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara min ahli an-nar. Kwa nini? Tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir. Aliposema Mtume kwamba toeni sana sadaka mwe kina mama, na alhamdulillah kwa kuwa Mtume ni wito alioutoa toka zama hizo na ukaendelea na mpaka leo alhamdulillah unaendelea. Kina mama mnajitahidi, Mungu akulipeni kila la kheri kwa hilo. Na ukitizama kwamba sababu nyingi za ufunguzi wa sehemu nyingi ambazo zilionekana hazifahamiki ni kina mama ndio wako mbele. Kwa hiyo Mtume akamwambia toeni sadaka na muombe sana msamaha, kwa sababu mimi niliwaona mwe mko wengi motoni. Wale wa mama wanauliza kwa nini ya Rasulullah tuonekane kama tuko wengi motoni? Akasema tukthirna la'na wa takfurna al-ashir. Kama mnasikia hiyo hadithi inawaambieni kwamba toeni sana sadaka, mko wengi motoni. Sasa sababu ya kuwa wengi motoni ni udhambi mdogo sana. Sisi tunaona ni ndogo, lakini ni kubwa. Miongoni mwa ukubwa wa dhambi hizo akasema Mtume, sababu ya mimi kuwaoneni wengi motoni, hata mimi niliuliza inakuwaje hawa kina mama wanakuwa ni wengi motoni? Akasema akawaambia wale, tukthirna lana, mnalani sana, watakfurna al-ashir, na mnakufuru maisha ya ujumba. Mwanamke yuko tayari kuku tu, kuku yuko tayari kuilani, wallahi kuku kuku. Ameacha tu mchele hapo, labda ameingia ndani kidogo, anaikuta kuku ko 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 tu lana kumu kuku inakuwa lana kumu shetani miguu minne. Nasema uongo jamani? Kuku, mtu anailani kuku, wallahi kuku. Mtoto uliyejizalia mwenyewe mwenyewe, umetoa mtumbo machungu miezi 9, subhanallah, uko tayari kumwambia umemtuma tu, labda umemwita amekukatalia, au umemtuma amekukatalia, shetani, mbwa, nyoka mweusi, laana. Unampiga mtoto laana. Si ndio hivi mitoto vinakuja kwa vivuta bangi? Si zile laana zenu mwa wazazi? Kwa sababu katika dua ambazo Mtume anajibu ni dua wa da'watul walidi ala walidihi, dua ya mzazi anapomwombea mwanae. Sasa zile laana mnazokalia kumpiga mtoto laana, nyoka mweusi, shetani wa miguu miwili, jini nguru mbili, basi mtoto anakuwa kama jini, anakuwa shetani wa miguu miwili. Unaanza Mwenyezi Mungu ninyoshe Mungu, dua zako mama ndo zimemfanya kuwa shetani wa miguu miwili, mvuta bangi, ukiweka ka 10,000 hakako kamekwenda, ni ule shetani wa miguu miwili ambao ulikuwa unamwombea dua kila siku, unampiga laana. Watakfurna al-ashir, na mnakufuru sana maisha ya ujumba. Allahu akbar, kweli subhanallah, hakuna watu wanakufuru maisha ya ujumba kama vile wanawake.
Ujumba gani huyu? Ujumba wa gani? Mtu akasubutu kusema hivi, niambie nani alishaga pika shuna binono? Mlishaga biona wapi? Mwenye shaga biona basi inga hata hapana kubila, mwenye shaga biona shuna binono. Ujumba gani huyu wa shuna binono? Wapi jamani, hata ndo mtu masikini kabisa na ndo hajui kula, hajui kupika. Shuna binono kweli? Shehe, unaona hapa, si unaona hapa tule tule tungoni nimetoka ganato nyumbani ndo uto bado na mama kweli miaka 10 unataka kusema hivyo? Yani mnasema uongo sana wala muogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shehe, hapa usinione hapa tu mafuta tu huyu baba, huyu baba, huyu baba. Ningelijua kama vya kuolewa biko hivi bora ningeliachaga tu kuolewa. Mnakufuru sana maisha ya ujumla. Virobezo venye biko biko barabarani vinahitaji kuolewa, mwe wenye mko manyumba mnahitaji kutoka. Sasa tufanyaje? La ilaha illallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli sikuja kutoa mawaidha, Nilikuja tu kama vile nilivyowaambia na nimeombwa hivyo kutoa tu salamu na nikupongezeni tu kwamba kwa hichi ambacho mmekifanya, na muendelee kabisa kuweza kumuunga mkono shekhe kutokana na hali ambayo anayafanya ya kukuiteni na hasa kuja kuhuisha jambo hili. Wallahi wallahi wallahi, ninaamini kwamba siku ya kiyama mtayakuta kwenye mizani ya mema yenu hiyo siku. Si jambo mtaliona kama ni jambo dogo, lakini wallahi jambo hili ambalo umekuja kulifanya ni jambo kubwa sana ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lina malipo yaliyokuwa makubwa sana. Na yani ninazungumza kwamba kila yote ambaye anajua yuko haya maeneo, ikiwa kama Mungu atakupa bahati, atakupa bahati nafsi yako ikahamia hapa, wallahi unakufa shahidi. Lakini hiyo bahati tunaitoa wapi? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli atujalie kuwa wenye kusikia na kutii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.